Kusaliti?
Kitu gani huwa kinakuudhi sana?
Sipendi ana mtu ananiambia uongo. Mimi sipendi uongo.
Eh.
Mtu akiniambia uongo nakuwa nakasirika.
Okay, mimi nataka uniambie sifa za hao watu ninaokutajia kwa neno moja moja tu. HASHEEM IBWE,
HASHEEM IBWE muongo sana.
Zaka Zakazi,
Zaka Zakazi smart.
Aziz Ki.
Aziz Ki mcheshi sana.
Wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii ya fainali, wakati anatoka Aziz Ki, kuna maneno alikuambia nini?
Aliniambia pambana uipe timu yako matokeo.
Kila ukifunga Yanga, wao wanakutafutia picha. Wewe unaziona zile picha?
Mimi? Naziona sana.
Unaziona?
Naziona sana.
Ukiziona unazichukuliaje?
Si kawaida tu, si ushabiki ni utani. Kwa
Ulishawahi kumpigia simu aliyekupiga picha afu ukamwambia ah mwanangu?
hapana, sijawahi. Sijawahi. Yes ipo kazini.
Bwana, la mwisho. Okay, la mwisho. Ukutana na Rashid Seif sasa hivi. Kitu gani ambacho utamwambia?
Nitamwambia naye pia aache uongo.
Acha uongo. Na yeye muongo muongo.
Muongo muongo kidogo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mkojani.
Asante sana.
Ah, pamoja.
Pole na hongera.
Asante sana, shukuru.
Katika mitandao ya kijamii kuna neno nasema kwamba mchungeni Fei leo asijakimbia kama akakimbia medali kama alivyofanya Zanzibar. Hii wewe umeichukuliaje?
Ni kawaida, ni kawaida. Mimi sijakimbia medali. Mimi sijakimbia medali kabisa.
Lakini ukuonekana Zanzibar.
Sina tokezea bwana. Nilikuwa na dharura kidogo ndio maana nikawahi kuna sehemu ambayo ilikuwa kuna tatizo, nimewahi ndio nikaondoka. Mbona leo nimekuja?
Ubora leo umekuja.
Mbona nimechukua leo?
Ubora wa wapinzani ulikuwa wapi mpaka leo kaibuka na matokeo 4-0 ambao kawafanya nyie?
Yanga wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo muda wote. Tunawapongeza, wameshinda na wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tunawapongeza. Tumefanya makosa, wametuadhibu. Kwa hiyo ni football.
Tangu uondoke Yanga, mashabiki wengi wa Simba na Azam wamekuwa wakikuimba zaidi. Hasa hasa tukija upande wa Diva ambaye amekuwa akikusupport zaidi. Kwa upande wako hii unaichukuliaje?
Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, aendelee kunisupport, aendelee kuniunga mkono. Sitawaangusha, nitaendelea kupambana.
Una uhusiano gani na Diva?
Mimi hilo siwezi kulijibu. Da, swali gumu hilo.
Kwa nini?
Hamna, ni mshikaji tu.
Mshikaji.
Rafiki yangu tu. Sina sana.
Tukija kwa Juma Lokole ambao tumeona kila posti lazima ulike na watu wamekuwa wakimwambia maneno mabaya mabaya kila akikuposti anasema kwamba unamtaka Fei nini? Kwa upande wako hii unaichukuliaje?
Hapo bwana siwezi kuzungumza lolote kwa sababu huwezi kumzuia binadamu asiongee, si unajua? Kwa binadamu wote anaweza kaongea jinsi anachojisikia. Kwa ni kawaida tu. Si mshabiki kama mshabiki wengine tu. Sina mawasiliano naye yoyote yale. Kwa ni naona mshikaji tu ambaye anaposti mitandaoni, naona hivyo. Hakuna kitu kingine.
Mchezaji wako pendwa katika klabu ya Yanga ni nani?
Wachezaji wangu wote, marafiki zangu wote nawapenda.
Mtaje mmoja.
Sasa mmoja si nitakuwa napendelea hapo. Kwa hiyo wote na rafiki zangu wote nawapenda.
Lazima wazidiane katika upendo bana Fei.
Mbona napenda wengi? Muda nampenda, Shahani nampenda, Azizi nampenda, Aucho nampenda, Baka nampenda, Mzize nampenda, Chama. Wachezaji wengi. Kwa hiyo nataka niseme wote na upendo nao mkubwa sana.
Ubora.
Faisal, kulikuwa na bato kubwa kati yako na Mudathir Yahya siku ya leo. Nini siri ya lile bato?
Hamna bato yoyote. Yeye anacheza kwa nafasi yake ambayo maelekezo alipewa na mwalimu wake, na mimi nimecheza kwa nafasi yangu maelekezo anapewa na mwalimu wangu. Kwa hiyo unaona hakuna kitu chochote.
Tunaona kwa muda mwingi mnakuwa mnafikana sana, fair play zinakuwa nyingi sana.
Si jumla moja football hii. Football ndio ilivyo bwana.
Kwa kumalizia, watu wengi wanasema ya kwamba hata kama Azam akifungwa lakini Fei akiifunga tu Yanga wao ni ushindi tosha.
Tupe siri ya ushangiliaji wako.
Kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Hiyo inatokezea tu, inatokezea mashabiki ndio walivyo. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo jambo.
Shukrani sana.
Asante.